Ingia period. Sasa hivi huu mwaka ameingia wa 18. Lakini baada ya maombi tumeenda uani, ameona period. Kwanza nilibeba mimba 2005. Kwa hiyo ule ujauzito ukanitesa, nikaja kumzaa 2006. Yule mtoto baada ya kufunga miaka 14 walimtoa kwangu wakampeleka kwa bibi. Akawa anaishi huko, kwamba mimi nilikuwa na tatizo. Kwamba mimi nilikuwa na tatizo ya linyama, wakadai ile linyama linaweza likamuua mtoto wangu, maana lilikuwa linamtesa. Lilikuwa likivimba, mtoto wangu anakuwa hoi hadi likipasuka likitoa damu ndo anapata nafuu. Kwa hiyo wakamtoa wakampeleka Nyakanazi kwa bibi yangu. Amekaa kule baada ya kufunga miaka 14, wakamtafutia mchumba akaolewa. Alikuwa mpaka sasa hivi ametokea kwake. Ameolewa Zambia. Lakini hakuwahi kuvunja ungo maisha yake yote. Wakawa wanasema labda kwa sababu aliolewa bado mdogo, huenda baadaye atavunja. Nywele zake zenyewe wakamwambia ukisuka ndo unazidi kupoteza siku zako kwa waganga. Kwa hiyo yani nywele zake waga asuki, zikirefuka tu tunazipunguza kidogo basi.
Kwa sasa hivi wakati wa maombi yani alikuambia ama wewe sijui kimetokea tokea.
Na hapo ameniambia tumbo linamuuma sana.
Likauma tumbo la period hapo hapo.
Yaani tu aliponyanyuka hapa kuja pale akasema tumbo linaniuma sana.
Ehe.
Nikamwambia twende uani, akasema nahisi kama nikaalishe.
Eh.
Kufika uani alivyochuchumaa akaona yamemwagika mabonge na mengine maji maji. Sasa hivi inamwagika, ndio maana nimetoa mtandio wangu amebana.
Damu inatoka.
Ndio yupo nje.
Damu inatoka.
Ndio.
Peleka maji kule kule nje kama tuambie ulisikia nini na baadaye ukaona nini na hujawahi kuona nini?
Nilijisikia tumbo linauma.
Ehe.
Baada ya hapo ndo nikamweleza mama, akasema twende uani.
Ehe.
Baada ya kwenda nikachuchumaa, damu ikatoka.
Damu ikatoka.
Ndiyo.
Hujawahi kuvunja ungo kabisa. Na leo una miaka mingapi?
Miaka 18 baba.
Ana miaka 18. Jameni, jameni, jameni. Alikuwa hajavunja ungo. Leo amevunja. Amen, amen, amen. Sasa unajisikiaje baada ya kuona damu?
Najisikia furaha sana.
Umekuwa mwanamke sasa.
Ndiyo.
Jameni, jameni. Haiwezekani mtu atoke Zambia na Mungu asimtendee.
Kabisa.
Katoka Zambia. Ametoka Zambia. Hebu tuambie amefunga safari ya siku ngapi mpaka leo kufika Dodoma? Hebu tuambie binti uko uliko, ni safari ya siku ngapi umefunga?
Nilianza juzi.
Ehe. Ndio umefika leo kanisani?
Nilifika jana usiku.
Ukafika jana usiku Dodoma.
Ndiyo.
Mama akakuleta leo.
Ndiyo.
Na Mungu amekutendea.
Ndiyo.
Unawaambiaje watu ambao wanateseka na matumbo ya kutokuona period?
Nasema waamini hapa madhabahu ya hapa yanatenda.
Yeah.